Ya amani, bustani ya amani.
Muchoma.
Hey, Mupenda.
Bwana, kwa basi tumalize ile kope uniambia jana.
Mimi nakuya rafiki yangu.
Bwana, kwa shapu kaka.
Sawa.
Mutoshe hivi mule kule.
Unaitosha?
Eh.
Oh, magnifique bwana wazizi biere mbili zangu wa.
Haiko zako zile.
Ewa, Muchoma. Ewa.
Hey.
Fungula kwanza niangalie boro.
Ya utaipenda
Tuone.
Eh?
Unaona?
Muchoma. Kumbe ilikuwa kazi hiyo ulikuwa nayo.
Sasa.
Magesa shako depo subuhi kuna bwana bwana sali yai kote kuna ndo konayo. Kumbe ilikuwa tu kazi.
Mimi nachunga kama bora mzuri sana.
Kabisa.
Unaona ile radio? Na mwali nyengariki yao.
Mm.
Hivi hivi njo binamu yangu mvye kule niachia kayo mbele ya yenu.
Bien sana kabisa.
Mupenda, unajionea?
Ewa, sina lazima kujua tokea wapi. Nipatie kwanza mpeke nicheki.
Kama mzuri kabisa.
Muchoma maraba inda kupatia 5000 francs cash.
Nini? Lakini Mupenda, 5000 francs.
Sasa.
Saya kuuza tu chupa mbili ya bia. Lakini unaona kabisa kama hii radio inaweza kufa 5000.
Ndi?
Mimi nilikuwa na wazio utanidefa tu hayo kisha ukie kunirudishia hayo.
Hapana Muchoma, corriger kwanza. 5000 francs ni biere mbili na brochette mbili. Haiko vile da magnifique.
Ah, pardon kwanza. Muchoma, niambie bien. Est-ce que ulipewa ruhusa na Mvuyekure kusudi uzishe radio yake?
Kwa kweli hapana.
Ema?
Na sikukuwa na wazia kama nia ya Mupenda ni kuniuzishia hii radio.
He.
Niliwazia atakuwa anasikiliza tu kisha nakia kunirudishia hayo. Lakini
Lakini nini? Sasa wewe magnifique. John anapenda jitamo vitu vyenye kuangalia.
Ah bon?
Muchoma apate wala hapana ruhusa ya kuuzisha, wewe problem yako iko wapi? Wala mimi problem yangu iko wapi? Kama mvuye kure takuyaka, batajuana kule na ndugu yake mkuyakuya. Bila binioni hata kidogo.
hey, Baumu! Pardon kwanza.
Okay, uende servir kwanza kule.
Naona wananiita kwanza kwa ile meza kule.
Eh.
Mimi nakuya babasi.
Okay. Hivi gisi Muchoma haiko tena hapa, tuongee kwanza mzuri. Mupenda rafiki yangu. Vraiment haone kama ni vitu ya bukorofi ndio natafuta fanya hapa. Hmm? Hii kusagi natafuta uza kitu ya bwizi.
Nani mkorofi? Mie? Mbona koso tafikia kusema kama mimi nilifundisha kama Muchoma bukorofi? Ile ni wakati ya manduize nyaba etranger bana bachanja kule kwa makati ya kuzaliwa. Bwana. Kwanza mimi nizogopa ni kama mviko na poteza radio yake. Kwanza uko unanishangaza. Uko unatetea ile etranger na haiko hapa. Bwana magnifique. Hii ni boro ya bien. Angalia kwanza. Tena ni ancien model. Bwana, acha ngunuze kope konfolari.
Lakini Mupenda, maana wewe unapenda nikunge mkono mwa manyango natafuta fanya kweli? Ami siwezi.
Anyanga gani? Sina mkale lare.
Siwezi hata siku moja. Mata jitu wanataka sumbua hao wenye wanataka ba étranger, ndio na mimi nikuapuye. Ah ah, vraiment siwezi, jamais. Eh, Mupenda rafiki yangu. Hakumbuka hata wakati temoloza kaishi na Mvuyekure. Na burafiki mlikuwa mshakuwa na unyewe batatu vraiment.
Acha kwanza vile.
Ah, kumbuka kwa bien.
Tena kwanza zile kope.
Eh, au shangali mchomana ina masifa yote, antozo radio ya binamu yake.
Sasa.
Hapana basi Magnifique. Nilikwambia kama nia yangu haikukuwa kuuzisha ile radio. Kwanza sitaki tena.
Ema?
Eh.
Hata kupatia Mupenda muda kidogo ya kusikiliza ile. Nipatie kwanza ile radio ya watu hapa. Sitaki tena. Haiko juu ya kule, haiko njoo ndaweza uzisha vitu yake.
Okay.
Tunapasha heshimia haki yake.
Eh.
Radio yake itabakia tu radio yake.
Okay, pale ni sawa kabisa.
Bwana unanyarudishia
Kweli.
Mchoma pale kabisa unafaa mzuri.
kope. Unanyarudishia kope magnifique.
Kwanza hata na wewe Mupenda ni mzuri ukumbuke muda yote mwelezea na Mvuyekure. Hata kama haiko hapa anabakia kuwa rafiki yako. Na ile hayawezi shanje hata. Ni rafiki yako tu.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.